Kwanza kuja kutimiza ahadi yangu, kwa sababu nilisema nitaenda na siku ile nilifanya haraka haraka, nasema nitarudi. Kwa hiyo ndio nimerudi leo. Lakini la pili nilikuja kuja kujifunza zaidi sheria ya TAFA hii mpya kama alivyokuwa anaeleza pale injinia. Lakini la tatu nimekuja kuwashukuru kwa ushirikiano mkubwa mlionipa kwa kipindi chote nilichokuwepo ndani ya Wizara ya Kilimo. Nawashukuru sana na muendelee hivyo. Tulikuja ndani ya wizara tulikuwa hatuyajui vizuri majukumu na kazi muhimu mnazoendelea kufanya taasisi ya TPRI, na baadaye ndo tunakuja kufahamu uzito mkubwa na mlivyobeba maisha ya Watanzania walio wengi wa ndani na nje ya nchi, sababu nyinyi ndio kama vile mlibeba yani usalama ya afya za mimea na viuatilifu, sababu viuatilifu vinaua, ni sumu. Kama ikitumika vibaya, kama hakuna maelekezo sahihi, mnaweza kuangamiza taifa zima. Na ukizingatia ni tafiti zinatuambia zaidi ya asilimia 60 duniani watu wanategemea kilimo. Kwa hiyo ukiona kama viuatilifu havijaweza kudhibitiwa sawa sawa au kusimamiwa vizuri, unaweza kuangamiza watu wengi zaidi duniani. Kwa hiyo unaweza kusema ni silaha kubwa zaidi kuliko silaha zingine zote. Kwa hiyo tunawashukuru sana na kwa kazi nzuri mnayoifanya. Tumeona huko yani matumizi ya yani uingiaji wa viuatilifu feki umeendelea kupungua, na tunawaona jinsi mnavyohangaika huku na huko. Wakati mwingine mnapofanya ile ukaguzi wa kustukiza kwenye maduka mbalimbali ya viuatilifu, kwa kweli imesaidia sana, imeleta angalau wajua kwamba serikali ipo. Yaani hata mtu akiviweka hivyo akiviingiza kwa njia zake anazojua yeye, lakini anajua serikali ipo na inaweza kuja wakati wowote bila taarifa kwenye mtandao, na tumewasaidia sana wakulima wa nchi hii. Lakini nimefarijika sana kwa sababu miongoni mwa changamoto ambazo tunazo kubwa kwa mazao na bidhaa za sekta ya kilimo ni masoko, na masoko yapo. Changamoto kwamba baadhi ya mazao yetu yalikuwa hayakizi mahitaji au vigezo vinavyohitajika na masoko. Sasa kama alivyosema mtaalamu, kwa sheria hii ya TAFA ya afya ya mimea mwaka 2020 inakwenda sasa kuhakikisha kwamba mimea yetu na mazao yetu kutoka kwenye sekta ya kilimo yatakuwa na uhakika wa usalama wa mlaji. Kwa hiyo na tukipata ithibati hizi za maabara zetu, manake tutakuwa tunaaminika dunia nzima. Kwa hiyo akithibitishwa hapa Arusha, manake ya mtu yoyote huko hataweza kuwa na mashaka. Nini maana yake? Kwamba tukifanya hivyo na tukishafanikiwa hili na likisimamiwa vizuri, ni imani yangu kwamba masoko ya mazao ya wakulima yataongezeka sana, na mahitaji ya mazao yetu yakiongezeka, maana yake na bei ya mazao ya wakulima itaongezeka, na bei ikiongezeka, maana yake kipato cha Mtanzania anayelima, anayefuga kitakuwa kitaimarika. Mwisho tutainua uchumi wa Watanzania walio wengi na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo ni wasihi kwamba kutunga sheria ni kitu kimoja, na mara nyingi tunaweza kuwa na sheria nzuri tu, lakini utekelezaji wa sheria ni kitu kingine, na usimamizi wa sheria nao ni kitu kingine. Kwa hiyo niombe sana kwamba hii sheria sisi kama upande wa serikali, sababu sheria ishatungwa, lakini utekelezaji wake ni sasa zije kanuni kwa ajili ya kwenda kutekeleza hii. Taharakisha hizo kanuni zipatikane kwa wakati ili lengo hili likatimia sana.
Ni vizuri sasa twende tukaisimamie kama malengo tuliyokusudia, ili haya tuliyokusudia yaende kutimia. Naamini kwamba hii itakuwa ni mwarobaini kwa ajili ya masoko ya mazao ya wakulima. Nimesema hapa changamoto kadhaa ambazo niwahakikishie kwamba zote hizi ninazichukua, lakini hii ya kukaimu muda mrefu, yani niwahakikishie majibu yake hatochukua muda mrefu, kwa sababu kama mmeweza kukaa miaka 4 kwenye kukaimu, nyinyi mnatosha, tena mjipongeze sana, kwa sababu kama ingekuwa hamtoshi, kwanza isingefikia hapa, hata hiyo ithibati isingekuja. Na sisi kama wizara yenye dhamana ya kusimamia hii taasisi, naamini tutaharakisha huo mchakato kwa wale ambao wote mliokuwa kwenye vitengo na wote wenye sifa mnayokidhi hizo nafasi, wote lazima kwanza mthibitishwe, na kama wale ambao wanaonekana labda hawakidhi vigezo kwa mujibu wa utaratibu ambao upo, basi inabidi kwamba aweke pembeni au aletwe mtu ambaye mwenye kigezo. Haina maana yoyote mtu akae miaka 4 5 anasema ana kaimu. Yaani unamuondolea, unajua mtu akikaimu anaona kama koti alilovaa vile halimtoshi, si ndio? Lakini ukimhakikishia ile nafasi atafanya kazi kwa kujiamini na bila uoga. Kwa sababu wakati mwingine mtu kama anakaimu anaona kwamba niko hapa na kaimu kwa hisani ya mtu fulani. Kwa hiyo hata maamuzi yake kuyatoa huwezi kupata yani yale maono yake sawa sawa. Atakuwa anatekeleza maono ya yule aliyemweka pale. Wakati mwingine kama mtu hajiamini, anahisi kama nikienda tofauti na bosi alioniweka hapa, inawezekana siku yoyote kwamba akaniondoa. Kwa hiyo hata jambo wakati mwingine linaweza kuharibika, anajua tu kwamba kwa sababu bosi yuko mwelekeo huu, acha niende hivi, anashindwa kumshauri vizuri. Kwa hiyo kwa hili kwamba kama serikali tumeliona, yani nawahakikishia kwamba tutalifanyia kazi kwa haraka, na kama bahati nzuri kwamba barua imeshakwenda kwa katibu mkuu, basi na mimi nitaenda kulifuatilia kwa ukaribu sana ili majibu yapatikane haraka iwezekanavyo. Wale wote wanaokaimu basi ama wathibitishwe, kama wale ambao hawakidhi vigezo basi tutafute watu ambao wanakidhi, ili idara zote zikamilike na vitengo vyake vyote vikamilike. Twende na timu ambayo inajitosheleza. Pia hili kwa sababu kama tunavyofahamu hii sheria mpya inakwenda kuunganisha kitengo cha PHS na taasisi yetu. Kwa hiyo kwanza tutaharakisha huu mchakato wa kumeji, yani wale watumishi wote waje, tujipange vizuri, alafu sasa tuje tuone wapi penye mapungufu yalipobaki kwa ajili ya watumishi wengine, kwa sababu nina imani kabisa kwamba baada ya muunganiko huu, yani upungufu wa watumishi utakuwa sio mkubwa kama ule wa mwanzo, lazima utaenda kupunguza kidogo. Kwa hiyo kama kutakuwepo baadaye baada ya hiyo mechi, basi nayo tutahakikisha kwamba lazima kwamba watimie, na tutaendelea kuwaongeza kwa kadri ya upatikanaji wa fedha, lakini tutaongea na wenzetu wa utumishi ili walione hili kwa ukaribu zaidi, kwa sababu ya umuhimu wa taasisi hii yetu ya utafiti na majukumu makubwa ambayo tumeyapa. Najua sisi tunakula tu mradi kwamba tumbo lishibe, lakini huko tunakowategemea kama soko wenyewe, afya kwanza kabla ya kula. Kwa hiyo hii taasisi ndio itakuwa ndio kama ndio watoa maamuzi kama mtu ale au asile, bidhaa zetu ziuzike au zisiuzike. Nilikuwa nasema kwamba ni kwa ajili ya ufafanuzi, lakini kwamba ni miongoni mwa changamoto nyingi huko tunazozipata kutoka ama kwa wafanya biashara, sasa ma exporters, hata walaji. Wakati mwingine na sikulisikia hapa mnalizungumza labda kwamba haliko chini ya mamlaka yenu, liko mamlaka nyingine, lakini naamini kwa sababu nyinyi ni wataalamu mnaweza mkatupa ufafanuzi zaidi ili tuende kuwapelekea wateja wetu. Hawa ma exporters au wafanya wauzaji wa mazao yetu nje ya nchi au bidhaa zetu nje ya nchi, wakati mwingine hawaoni umuhimu wao, Hawaoni umuhimu wa cheti cha mionzi, wanaona kama tu inaongeza ukiritimba, unaongeza gharama zisizokuwa na msingi. Kwa hiyo niombe sana, kwa mpaka sasa hivi kama mimi serikali naamini kwamba bado kuna umuhimu wa kupima mionzi kwenye vyakula vyetu, viwe vinatumika ndani au nje ya nchi. Sasa inawezekana ile elimu bado haijafika au haijaeleweka vizuri kwa wateja wetu. Kwa naomba hapa ni vizuri kwamba kama wataalamu tapa nafasi tena mlitolee ufafanuzi zaidi kwa nini kuna umuhimu wa vyakula vyetu kuendelea kupimwa mionzi, na tusipopima athari yake inakuwa ni nini? Sababu wao wanakwenda mbali zaidi, wanasema hata wateja wao kule nje hawahitaji, sio lazima hilo, wanaambiwa lazima ulete cheti cha mionzi. Hata bila cheti cha mionzi lazima wanaweza kuuza mazao yao. Sasa si kwanza, sio kila kinachohitajika lazima sisi tufuate, sababu hii ni nchi, na hata kama labda hakihitajiki huko, lakini hata sisi tunaweza kuweka vigezo vyetu ambavyo lazima kwa kujitofautisha, labda kama nyinyi mnaweza kuliweka vizuri kwamba si lazima kwamba lihitajike na kule, labda sisi tunaweza kutaka kujitofautisha ili mtu akiona kwamba cheti cha mionzi anasema hii kutoka Tanzania, wengine labda ni hawana, lakini naamini nyinyi mnaweza kwa tuliweka vizuri zaidi. Lakini pia ni wapongeze sana kuhusu utafiti na hasa udhibiti wa mbegu za asili. Mbegu ni usalama wa taifa lolote lile. Yaani kuendelea kutegemea mbegu kutoka nje ya nchi, tunaweka kwenye mashaka kwenye usalama wa taifa letu. Kwa sababu moja, ukiwa unategemea zaidi mbegu kutoka nje, baadaye ukaondoa zote hizi za asili, inaweza kufika siku mkawa na mahusiano hafifu na hizo nchi za uzalishaji wa mbegu, akakunyima, akasema sisi hatuna mahusiano ya biashara, sikuletei mbegu. Kwa hiyo itakuwa sasa, na kama asilimia zaidi ya 70 ya Watanzania wanategemea kilimo, manake Watanzania hao hawatolima, kwa sababu kule unakotegemea ziletwe mbegu amekataa kukupa mbegu. Kwa hiyo kwa kitendo hichi cha kuendelea kuhifadhi mbegu zetu za asili, manake mmefanya jambo jema sana kwa usalama wa nchi na kwa faida ya nchi. Pia kama tunavyosema, tunazalisha mazao yetu moja kwa ajili ya kujitosheleza kwa chakula, lakini pili kwa sababu ya kipato, kwa sababu ya uchumi. Na kwenye uchumi mkubwa ni kwenye soko la kimataifa, ambao ndio kwenye soko kubwa na la bei nzuri. Huko kuna ushindani mkubwa sana kwenye kuuza. Sasa wakati mwingine huyo mzalisha mbegu labda ni mshindani wako kwenye soko la mazao fulani kwenye soko. Kwa hiyo akitaka kupunguza ushindani wa kwako, anaweza kukuletea mbegu ambayo ni feki au mbegu yoyote ambayo ina madhara fulani. Ukija kupanda baadaye unaenda sokoni, inaonekana wewe mazao yako ubora wako uko hafifu, watu wanakataa bidhaa zako, wanachukua za mwenzako, ameshakuondoa sokoni. Kwa hiyo hili la kuhifadhi mbegu zetu, ndio maana nasema mmefanya jambo jema sana kwa usalama wa nini, wa nchi, kwa sababu tulishatokea huko nyuma tukaletewa minazi, tukaondoa mbegu zetu za minazi, tukasema haifai, ina miaka mirefu, tukapewa miaka mitatu, miaka mitatu ile baadaye unakuwa ukifika miaka mitatu mbegu inakatika au inashambuliwa zaidi na ukame na wadudu. Matokeo yake mpaka hata viwanda vya nazi vimefungwa kwa sababu ya uzalishaji mdogo na minazi mingi imekufa. Na wakulima wakaona hauna tija mtu, kwa sababu mnazi analima miaka mitatu alafu baadaye baada ya muda mfupi inakwenda. Watu wakaachana na kilimo cha minazi na matokeo yake viwanda vikafungwa, na leo nazi imerudi chini, ingawa inazalishwa lakini soko liko chini kwa sababu demand imekuwa ni ndogo ya viwanda vile vilivyokuwa vinazalisha. Sababu hatuwezi kurudia makosa haya. Ndio maana nikasema hapana, hili lazima niwapongeze kwa ajili ya kuhifadhi mbegu zetu za asili, na ni vizuri muhifadhi nyingi zaidi ya mazao mbalimbali ili tuweze kuwa na usalama Wa uhakika wa nchi yetu. Ni kuhusu hili swala la kuwawezesha kiasi cha fedha kwamba ili tupate ithibati ya maabara yetu hii, niwahakikishie Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ana dhamira ya dhati kwa ajili ya Watanzania, ana dhamira ya dhati kwa ajili ya kuipaisha nchi hii kiuchumi, na amedhihirisha hilo yeye mwenyewe kwa kutamka mara kadhaa. Sababu moja, anataka kujenga uchumi wa viwanda, si ndio? Kwa sababu ndio uchumi wenye uhakika, uchumi wenye kutoa ajira zenye staha na endelevu. Lakini viwanda hivyo, mkazo mkubwa ni viwanda vinavyotegemea malighafi zinazozalishwa hapa nchini. Na ukizungumza malighafi inayozalishwa hapa nchini, kwa sehemu kubwa ni malighafi ya mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi na misitu, ambayo ni kilimo kwa ujumla, kwa maana pana ya sekta ya kilimo, na mengine ni madini. Kwa hiyo kwa bahati nzuri pia hili sheria wakati kabla ya kupitishwa mlimpitisha, naye amefurahi, na tunaendelea kumshukuru sana na kumpongeza kwa sababu yeye ndio aliyofanikisha hata kwa maelekezo yake sheria hii iende haraka haraka kutokana na umuhimu huo. Kwa sababu hiyo hiyo nawahakikishia kwamba hatopinga na ataona kama sisi tunachelewa kwa ajili ya kuwawezesha hizo bilioni 5 ni hela ndogo sana, ili tuweze kumalizia hiyo maabara yetu ili mpate nini? Udhibiti.